Yusuf Isaka Makole. Leo niko Tabora. Niko Tabora Kiloleni. Karibu. Nimefika kwa mwamba mmoja hivi hapa. Huyu hapa huyu. Yaani leo nimetembelea kwa mwamba mmoja hivi, nimetoka zangu Dar es Salaam. Nimetembelea kwa mwamba huyu hapa. Kwanza anaanza kukuonyesha kwanza picha yake. Umemwona mwamba huyu? Huyo ndo mwenyewe. Ndo nilimtembelea nyumbani kwake. Yuko hapa. Nataka kupiga naye story kidogo hivi. Maana nimetoka zangu Dar es Salaam na kuja kupiga naye story. Mwamba huyo hapa. Eh bwana, niambie ndugu yangu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Habari za siku?
Namshukuru Allah.
Mambo anasemaje?
Niko vizuri kabisa.
Au sio? Da.
Naam shehe.
Eh bwana, hongera sana ndugu yangu. Eh bwana, chuma ndo hichi.
Asante sana. Eh,
Yaani mimi nimetoka Dar es Salaam safari ndefu kilomita karibu 3000, 8000, sijui 9000 mpaka kufika hapa kumtembelea huyu mwamba kuja kupiga naye story. Kwa mtazamaji wangu wa Sadati popote ulipo duniani. Leo nataka nikupatilie mambo mazuri tena mambo yenyewe kimichezo. Huyu bwana ni mwanamichezo.
eh,
Kwanza ajitambulishe jina lake afu michezo yake. Mimi najua wewe mmoja wapo, wawili watatu unajua kwa sababu kichuma ukionyesha tu.
Sahihi.
Bwana jitambulishe.
Sahihi.
Sadati imefika hapa ndugu yangu kukutembelea na kuja kupiga story na wewe ndugu yangu.
Yes.
Nimekuvamia lakini wewe razi ndugu yangu.
Sahihi, haina shida.
Eh bwana.
Haina shida kabisa.
Ehe, bwana niambie mambo anasemaje?
Da, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa neema zake na afya zake.
Naomba jitambulishe jina lako alafu tena.
Mimi kwa jina naitwa Abdul Kesi Abedi, hilo ni jina langu kamili, lakini almaarufu naitwa Abdul Zugo katika mchezo wa masumbwi au Champion Boy, maana ndio wengi wanalifahamu hivyo kwa mkoa wa Tabora.
Ndio. Asante, asante. Ndio, ndio. Asante bwana.
Yes.
Aha.
Ndio.
Sadati bwana imetembea hapa kufika Tabora na kuja kupiga story na wewe.
Yes. Yes.
Kwanza umefanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Taifa limetingishika tena umefanya jambo ambalo katika vijana wa sasa hivi yani hatujatarajia sana.
Yes. Yes.
Hakika unahitaji pongezi kwa sababu umeitangaza taifa, tena taifa umeitangaza kwa namna ya kipekee sana sana.
Sahihi kabisa. Yeah, alhamdulillah.
Kazi uliyofanya kubwa, nakupa pongezi sana ndugu yangu.
Sahihi. Shukran sana.
Eh bwana, hebu niambie Tabora litingishika ndugu yangu.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kusema kweli.
Ndio.
Yote na yote mimi nampa sifa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye pekee ndo alioniumba kisha akanikadiria kwamba maisha yangu yataenda vipi.
Ndio.
Umeona yaliyopita kabla ya kuwa hapa, yanayofanyika hivi sasa hivi na yatakayofanyika yote mfanyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo alionikadiria, kama ni sifa nyingi kupewa, basi mimi sifa nyingi nampa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukuka katika neema zake ambazo amenifadhilisha nazo.
Mashaallah. Asante, asante. Eh bwana, tuko katika michezo lakini mwamba huyu kidogo anapita pita kwenye nyanja zangu. Hamna neno lakini mimi nimefurahi sana. Huyu maarufu Zugo. Zugo bwana ndio ili nataka uniambie hili jina. Kwanza huyu mwamba amepigana tarehe 28 mwezi huu.
Yeah.
Kapigana, kamtoa mtu. Tarehe 23 unasema tarehe 28, sorry. Tarehe 23 kamtoa mtu chwa.
Mwezi wa 8 ya.
Muhindi huo kaudi kwake. Eh bwana.
Sahihi kabisa, sahihi, alhamdulillah.
Wewe noma sana. Tuanzie hapo ndugu yangu. Wewe kwanza masumbu umeanza muda gani?
Mimi na muda mrefu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu michezo hiyo mimi imekuwa kama ni hati ya kwenye familia yetu.
Aha. Aha.
Kuanzia kwa mama, kaka zangu hivyo.
Ah, kumbe familia zote zinapigana huko nyuma.
Familia alhamdulillah. Kwa hiyo ina maana alikuwa bondia na sio bondia tu, mpaka mambo ya weight weight pale kunyanyua vyuma na nini.
Kumbe mkubwa naye alikuwa anazipiga.
Kwa hiyo ina maana sisi tumekuwa kama tunaendeleza ile cheni, japokuwa wapo ambao wanapita kwenye hiyo cheni ambao wanakuja baada, wanakuja kuwa bora zaidi, ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua anavyokadiria.
Ndio. Ndio.
Kama ilivyokuwa mitume mingi imepita, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwa bora zaidi.
Kameramani sogea kidogo. Ah, ni kweli.
Kwa hiyo mimi naamini pia walikuwepo wazazi, kaka zangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kufika mimi imekuwa bora zaidi alhamdulillah.
Safi, safi.
Yes. Japokuwa wapo kaka zangu ambao pia wanafanya matukio makubwa na bora zaidi, na bado wanaendelea kupigana mpaka leo na wana mechi kubwa tu. Yes.
Okay.
Yes.
Ah, hapa kwako bwana.
Yes, alhamdulillah hapa nyumbani kwangu.
Mafanikio ndo haya au kuna zaidi haya?
Yes.
Maana mimi tu wenyewe nayaona hapa katika kidogo.
Ni sahihi alhamdulillah, mimi mafanikio yangu ni haya, umeona. Lakini kama yako mengine basi pia yataonekana tu, kwa sababu vitendo vinajieleza.
Kabla ya huko una mahusiano bwana?
Yes, mi alhamdulillah, yani sio mahusiano ya relation.
Yani kama una mchumba, una mke, una nini?
Yani wife, yes. Mi alhamdulillah nina mke kabisa.
Ala. Du, safi sana.
Nina mke, Allah amenipa neema hiyo. Na biidhnillah nafikiri ndio atakuwa ulaini wangu mpaka janna.
Au sio eh? Mashaallah, alhamdulillah. Allah awaongezeni katika hilo.
Sahihi.
Na umepata majaliwa kupata watoto?
Alhamdulillah mimi na watoto wawili, umeona mmoja anaitwa Muhammad, lakini wa pili anaitwa Al-Hansa kama unavyomuona pale.
Ah, okay.
Umeona anabembea pale.
Yule pale cameraman peleka pale kwanza umuone kwanza.
Yes.
Yule pale yule mshuhudie kwanza. Bwana ndo mwenyewe huyo hapo huyo. Huyo ndo mwenyewe huyo, huyo ndo mwenyewe huyo. Bwana asante sana, asante bwana, asante cameraman. Kwa hiyo mama yake naye tunaweza tukamuona kidogo hata kumsalimia na nini? Inawezekana au yuko mbali anafanya majambo yake kidogo.
Alhamdulillah mamake hapana, mamake pia sio mtu wa nini, sio mtu wa media, umeona.
Yuko mbali anafanya majambo eh? Sio mtu wa kamera sana. Ah, safi safi.
Alhamdulillah ni mtu ambaye amehifadhika na ameshika dini yake.
Mashaallah. Do, jambo jema.
Kwa hiyo yani hata nikimuomba hawezi kukubali jambo hilo.
Basi poa, tuachie hapo, hamna neno. Tuendelee ndo ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Bwana, kazi ilikuwaje ndugu yangu? Maana kazi sio mchezo.
Kazi kwangu ilikuwa nyepesi sana, yani kwenye mechi, kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu pia na kufanya juhudi binafsi.
Ndio.
Alhamdulillah. Allah ndiye anayesema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yeyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi yeye Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi katika njia ya kutoka katika dhiki aliyokuwa nayo.
Ni kweli.
Hasa ukiangalia mchezo wa ngumi unapokuwa kwenye ringi ni moja ya dhiki, kwa sababu wasiwasi, pressure ya mchezo na vitu kama hivyo. Lakini alhamdulillah Allah alinisahilishia vile nilivyotarajia ile mechi, wala ikawa sivyo, sio ugumu wake kama hivyo.
Raundi ya ngapi jamaa amekaa?
Ilikuwa raundi ya tatu na tena ilikuwa very easy kwa sababu jamaa hata hakuwa mwenye kushambulia. Yaani utafikiri kama vile alikuwa amebanwa mikono na malaika vile. Alhamdulillah.
Ala.
Yes,
Da, I say. Baada ya pale nini maana mji wa Tabora ulitingishika, mji wa Tabora ndugu yangu.
Kabisa kabisa.
Bwana.
Kabisa. Alhamdulillah. Hizo ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Allah anapotaka kufanya lake basi anasema kuwa linakuwa.
Okay.
Kwa pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nilipanga na Allah akapanga na Allah ndio mbora wa kupanga, na hiyo imethibitishwa kwenye Qur'ani, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin.
Kama Allah, wallahu khairul makirin. Asante.
Kwa mambo yakazidi kwa mazuri.
Abdul Zugo huyo mtazamaji wangu wa Saadat TV popote duniani. Leo niko Tabora. Nimetoka zangu Dar es Salaam, nimekuja zangu Tabora kuja kupiga story na Abdul Zugo. Chuma hichi hapa hichi. Umijiwe. Wale, oya, kwa shemeji anasemaje huko ndani huko mwanangu? Hizo hakuogopi rafiki yangu?
Hapana, hawezi kuniogopa hata kidogo. Alafu namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani na asilimia kubwa ya kuamini kwamba mke wangu ananipenda mpaka anahofia nisije nikatoweka duniani nikamwacha ili asije akapata kukosa mwanaume kama mimi.
Sawa. Wakati unazipiga vipi anakuangalia?
Ananiangalia sana na wala hana wasiwasi kwa sababu hajawahi kuniona na tukio la kupoteza kuanzia mazoezini mpaka kwenye matukio ya mechi.
Okay. Tuanzie hapo.
Yes, na pia ananijua ujasiri wangu.
Okay, tuanzie hapo sasa matukio ule katika michezo ambayo umecheza, umefaulu ngapi, umefeli ngapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina mechi 19 ambazo 15 nimeshinda kwa KO.
Du.
Umeona, moja nimepoteza nikiwa nchini Ghana, lakini nilipoteza pia kwa ufigisu figisu kwa sababu nilikuwa kwenye nchi yao, ilikuwa ni ubingwa wa dunia wa WBO.
Sawa.
Lakini pia na mechi za draw mbili ambazo hizo draw nimedraw na bondia mmoja anaitwa Hassan Mandula, alikuwa ni askari mwanajeshi, alitoka Olympic Uingereza. Ndio wakati huo mimi ndio kwanza na mechi tatu ndio kwanza naanza. Ndio nilidraw na mtu wa hivyo. Yes.
Ya, na katika mechi hizo nyingi umecheza ndani au nje?
Zina nyingi za ndani, umeona, za nje chache.
Na nyingi za ndani. Okay.
Ndio.
Sasa huoni kama wewe unafaulu nje, ndani tu, nje huko namna gani hapo unasemaje?
Hamna hizo kwa sababu mimi kama sasa hivi unavyoniona ndo nazidi kupanda kwenye viwango vya kimataifa.
Ala.
Kwa mwanzo zilikuwa nyingi za ndani kwa sababu nilikuwa bado sijafika kimataifa.
Okay.
Lakini sasa hivi alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimekuwa bondia ambaye napigania nani mataji ya kimataifa sasa hivi nishafuzu vigezo hivyo sasa hivi. Kwa kama hivi nilivyoshinda ubingwa wa UBO, ubingwa wa PST, ubingwa wa WPBF. Kwa nimezidi kupanda, ina maana sasa hivi nafukuzia kuchezea IBF, WBC na WBA.
Okay.
Yes.
Ushirikiano ukoje kati ya chama cha ngumi na wewe?
Uko vizuri sana alhamdulillah. Kwa sababu hata pia huwezi kwenda nje mpaka wao vibali vile wavione kwamba wewe unaweza kufaa kwenda huko.
Kwa sababu
Kwa nashukuru Mungu pia kwamba wameniona kwamba hivyo, pia wananitumia barua mbalimbali za kunipongeza. Kwa nashirikiana nao vizuri kuanzia TPBRC chama cha ngumi mpaka BMT ambao ndio wasimamizi wa tasnia ya michezo.
okay. Mapromota mara nyingi huwa wanapenda sana kuwanyanyasa wapiganaji. Wewe unalizungumzaje katika hili?
Na mimi kwa upande wangu haijatokea alhamdulillah.
Aha.
Pia sijawahi kushuhudia yani kwenye tasnia toka nianze ngumi.
Mm.
Japo wako nasikia hivyo, kwa mfano kama kwa mabondia mbalimbali kama wakina Mwakinyo, sometimes nasikia interview zake zile ya kwamba baadhi ya mapromoter wanakuwa hawaeleweki, ndio maana pia hata naye pia anagomaga kucheza muda mwingine hata kama mechi imeandaliwa.
Yes. Mm.
Lakini kwa upande wangu nashukuru Mungu haijawahi kutokea hivyo. Lakini pia naomba Mungu pia aninusuru na hivyo basi.
Aha. Ya, okay, sawa. Ehe, hapo pofikia vipi? Umegusia kwa Mwakinyo, akitaka kupigana na wewe unasemaje? Akitaka kuomba mechi na wewe.
Mimi katika vitu ambavyo sivifanyi katika tasnia ya michezo, simzungumzii bondia yoyote kwa sababu wao tuko katika timu moja. Yaani sawa sawa kama vile mwe kwenye ofisi labda mmeajiriwa, afu mtu akwambie wewe mtu fulani akiondolewa, ukikaa wewe kwenye kile kiti unahisi utafanya kazi vizuri?
Eh.
Ukizungumza tafsiri yake unamfanya yule mtu akuone wewe unaihusudu neema yake.
Yeah, okay.
Yes. Kwa maana mimi kwenye tasnia ya mchezo simuongeleagi bondia yoyote, japokuwa nitawazungumzia kwa mazuri. Kwa mfano Mwakinyo ashakuwa tayari kunisupport. Kuna mechi moja kwenda kupiga na Ubelgiji, Mwakinyo alikuwa tayari kuniweka kambi niwe naye. Umeona Twaha Kiduku, kuna mechi ambayo nisha kumpigia simu aje acheze hapa main card na bondia yule anaitwa Katompa, yani kama wacheze hapa.
Mm. Yes.
Pia naye alikuwa yuko tayari. Umeona. Kwa mabondia mbalimbali washakuwa tayari kunisupport. Kuna kwa mara nyingi siko tayari kuwazungumzia katika jambo ambalo linaweza likaleta shubha kati yetu.
Lakini ikiandaliwa pambano kwamba bwana unataka kucheza mechi na huyu, au uzito uko tofauti kati ya Mwakinyo na wewe au uzito.
Division tofauti, lakini pia si mabondia huwaga hatuchaguani.
Eh. Sawa.
Yaani wewe sasa hivi mimi ukiniambia nicheze hata na mzimu, madam kama imewekwa hela mezani na naamini huo mzimu naupiga, basi mimi na saini napigana.
Okay.
Yes, iko hivyo.
Baba. Asante baba. Ndio. Bwana mimi nimefurahi sana kutembelea Tabora, kukutana na mwamba huyo hapa huyo, kwa sababu nilikuwa sijawahi kukutana naye kabisa katika maisha yangu. Kwanza nimekutana na mtu mkubwa sana duniani. Ni mtu ambaye ana CV kubwa. Wewe uliokuwa huko ambao unatutazama sasa hivi, kupata bahati kwanza kuingia kwanza ugetini kwake tu. Yaani shughuli yake mpaka umpate kwanza sio mchezo. Sasa mimi nimepata bahati ya kumuona hapa na kupiga naye story. Kwanza bwana, mimi nimefurahi na nashukuru sana kunikaribisha kwa wema ndugu yangu, kwa sababu nimetoka mbali kwa ajili yako.
Asante sana, karibu sana. Ni sahihi kabisa.
Hakika mimi nimefurahi sana.
Ni sahihi, nashukuru sana.
Bwana, na chombo chetu Saadati kilifuatilia mchezo wako kwa kifupi, lakini hatukuwahi kurusha.
Karibu sana. Yes.
Leo tukasema hapana, ngoja Saadati ifike kwako. Umeona bwana, ifanye mahojiano na wewe, kwa sababu ni Saadati ni chombo ambacho kinarusha mambo ya maudhui ya dini, lakini pia ya kiserikali, ya kivyama, lakini hata michezo tunagusia hiyo.
Yes. Ni sahihi. Sahihi.
Lakini mambo ya udaku udaku hatuna sisi.
Sawa sawa. Ni sahihi.
Kwa hiyo ndio maana tunakuuliza, tunataka yawe sahihi kabisa, kwa sababu sisi hatupendi umbea wala udaku.
Ni sahihi, ni sahihi kabisa, yes.
Ushanielewa bwana? Na ndio maana tukakufuata mwenyewe info hapa hapa ili tuelewe. Kutaka kuuliza ulizia huko mbali itakuwa sasa ndio udaku.
Ni sawa sawa kabisa.
Mazoezi yako huwa unafanyeje?
Ya mazoezi yangu mimi kuna gym ambayo alhamdulillah Allah amenineemesha. Sasa hivi na gym yangu mwenyewe inaitwa Zugo Gym ya Tabora, ipo hapa hapa, iko sehemu moja hapa inaitwa Taasisi.
Okay.
Yes, umeona? Lakini pia watu wanafanya saa 11 jioni ikifika hivi ndio tunaingia mazoezini, na alfajiri baada ya swala alfajiri ile pia naingia mazoezini.
Okay.
Lakini baada kama sasa hivi nishamaliza mechi, ni kwenye mapumziko na familia yangu.
Aha.
Unajua ninapokuwa na mashindano muda mwingi nakuwa siko na familia yangu, mke nakuwa anakosa haki zake za msingi, vitu kama hivyo, umeona?
Unamnyasa.
Kwa sababu unataka ujitunze ili uweze kuendea mechi kubwa.
Sawa.
Lakini pia mtoto wangu kuna muda anakuwa ana feel kwa na mimi, najikuta anaenda mazoezini, nikirudi mtoto ameshalala, kwa anakosa ule muda atakucheza na mimi.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimepata muda wa mapumziko kama mwezi mzima nimepewa na management yangu. Kwa hiyo nitapumzika, nitakuwa na familia yangu, alhamdulillah hivyo.
Aha.
Yes, yeah.
Umepata mdhamini?
Yes, mimi na management kabisa, naye ni manager wangu. Lakini kusimamiwa mimi nasimamiwa na mkoa. Hapa nasimamiwa na mkuu wa mkoa, rasi, RPC mkoa.
Okay.
Yaani serikali ya mkoa wa Tabora ndio inanisimamia kwa sababu wamenichukulia kama ni moja ya icon Tabora. Kwa sababu natangaza sana Tabora katika tasnia ya ngumi.
Kwa hiyo unawazungumziaje viongozi wetu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pamoja na sababu ya mimi kusimama katika maisha yangu pia na familia yangu.
Anakutazama sasa hivi mkuu wa mkoa, mwambie.
Yes. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu atambariki katika yale ambayo anafanya, kwa sababu sio kila kiongozi anaweza kuwa bora katika kwa wananchi wake.
Aha.
Ndio maana hata Mungu pia anapotaka kuwapa watu adhabu, huwaga anawapa kiongozi ambaye sio mzuri. Anakupeni amiri ambaye atakayekuwa mbaya ili mpate adhabu kwenu. Na pia anapotaka mfanikiwe pia anakupeni amiri mzuri pia, yani kiongozi mzuri. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu kutupa mkuu wa mkoa wetu Paul Chacha Matiko, umeona amekuwa msaada kwangu kwa kiasi kikubwa sana. Yes.
Ukipata bahati kukutana na Mama Samia leo sasa hivi anakufuatilia hapa. Sasa utakutana naye sasa Mheshimiwa Rais.
Yes. Yes, ndio.
Utamwambia nini?
Mimi nitamwambia kwamba yani ule uadilifu wake azidi kuuboresha, kwa sababu ubora wa kiongozi ni uadilifu. Kwa hiyo mimi naamini uadilifu wake, ndio maana hata sisi watu ambao tuko mikoani huku tunazidi kufanikiwa kupitia serikali yake aliyoiweka hapa mkoani Tabora.
Yeah, okay.
Ina maana hiyo ni moja ya kuonekana kwamba ni mwadilifu, anafanya mambo yake vizuri. Kwa sasa nitazidi kwanza nitamshukuru, lakini pia nitamuhimiza azidi kufanya uadilifu, kwa sababu yeye pia ni Muislamu, naamini hivyo. Anaamini anafanya uongozi wake ili apate radhi za Mungu. Yes, kwa hiyo nitamuhimiza kwenye hilo ili pia apate radhi za Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wangu wa Sadat TV, ni ukingoni mwa kipindi chetu. Kilikuwa kipindi kichache ambacho nimekuja kumtembelea na kupiga naye stories za kutosha sana. Mambo mengi tumezungumza. Kwa binadamu hatuwezi kumaliza mambo yote. Kwa machache haya ambayo tumezungumza yanatosha kwa leo, lakini tu nimuombe kwamba Sadat inatazamwa na watu wengi sana duniani, hususan nchi zaidi ya 133 duniani inatazama. Unazungumzia nini na kuambia watazamaji na mashabiki wako juu ya kukujioa Sadat hapa kwako nyumbani kwako?
Yes, mimi nachowaambia kwamba watazamaji waangalie Sadat TV. Ni TV ambayo nimeiona kwamba ina maudhui mazuri ambayo mtu anaweza akajifunza kama akiifuatilia. Kama mtu ambaye akiona interview yangu ina maana pia anaweza akajifunza, kwa sababu nimeona Sadat TV asilimia kubwa pia anatajwa maneno ya Mungu ndani yake. Na kitu chochote ambacho kinatajwa Mwenyezi Mungu na mitume yake, hicho ni kitu ambacho bora. Kwa hiyo nawashauri waangalie Sadat TV.
Au sio?
Yes.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru pia.
Bwana, mambo mazuri.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wangu wa Sadat TV, ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Lakini endelea kunifuatilia na mambo mazuri. Mwamba huyu nitakuwa naye kwa sababu nimeshai kufika kwake Tabora. Basi naamini kwamba baadhi ya mambo mengi sasa utapata kupitia hapa hapa ndani ya Sadat TV. Bwana, da. Kwa hiyo hapa tunaogelea, si ndio bwana? Kwa tukamwage.
Hii kwa ajili ya swimming hiyo.
Kwa tukamwage basi baby bwana.
Ya sawa.
Mtazamaji wangu tunamwaga baby hapa na nini?
Pia nina championi wangu, umemwona huyo unayemwona kaka hapo?
Huyu eh?
Huyo shemeji yangu, lakini pia ni bondia huyo.
Huyu mwamba huyo.
Huyo ndo kashinda KO bora kwenye pambano hilo.
Kumbe ndio yeye alikuwepo pale.
Huyo hapo chini huyo.
Okay. Safi sana dogo. Wewe nani bwana?
Naitwa Asmani.
Asmani eh? Mambo anasemaje? Kwa hiyo ulishinda.
Fresh kabisa. Eh.
Bwana ngumi vipi humu aziumi?
Mchezo huu fresh.
Eh? Safi kabisa.
Sawa.
Umeshakupigana mapambano mangapi?
Mimi sasa
Manne. Yote umeshinda au?
hivi.
Bwana, chuma chengine hichi hapa hichi baba hatari. Safi sana.
Ukiwa Tabora Mbogamani
Au sio?
anakaribisha tu waje.
Oya, acha kabisa. Bwana asali vipi nitarudi nayo leo?
Inshallah inaitwa Ramadhani.
Ah, safi sana. Baby, bwana huyu ndo mwenyewe Zugo huyo, mama Zugo. Umeona bwana huyu hapa huyu. Toto bye, toto bye. Unaona tabasamu ya kutosha kabisa. Huyu naye anakuwa unaona mkono na yeye ngumi jiwe. Poa, poa. Hii inaitwa Sadat TV na mimi Yusuf Kandokole. Bye bye. Wakati mwingine.